Ndio. Hicho ndio kinachokusikitisha.
Muweke hilo. Yani mnamchukua mchezaji, wanahitaji wachezaji wa nje, wanahitaji hiyo hiyo.
Professional.
Sasa yule ya, sasa professional kwa Jobe? Hapana. Yaani Jobe mimi namkataa hadharani.
Inakuumiza.
Yaani Fred ni bora zaidi ya Jobe. Yes. Na hii iwe mwanzo na mwisho. Viongozi wetu wasithubutu kurudia haya makosa walioyafanya. Yaani sasa hivi sisi tunapambania nafasi ya pili, tunapigania kwa jasho na damu. Na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaipata, japokuwa vita ni kubwa. Nafasi ya pili ndio ina trend kuliko ubingwa. Kuna watu wamechukua ubingwa kwenye hii nchi, lakini ubingwa umezimwa na nafasi ya pili. Yaani vita ni kubwa, unaambiwa vita ni vita mura. Lakini kikubwa zaidi mimi nitaendelea kusisitiza leo, kesho na hata mtondogoo, tunawaomba viongozi wetu wasirudie makosa. Tumeshakosea misimu mitatu, enough. Nimepiga na Kiingereza hapo. Inatosha. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tunahitaji tuongezewe mshambuliaji. Yaani jitu likikaa pale mbele unasema yes, Simba imesajili mshambuliaji. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tunahitaji tuongezewe namba 2 mwingine. Sijui unanielewa? Yupo Israel Mwenda, lakini Shomari Kapombe pia yupo. Lakini tunahitaji mtu mwingine kwa sababu malengo ya Simba Sports ni kufikia target zake. Msimu huu tunaweza tukasema tumefeli. Yaani hatuwezi tukakataa hilo. Na roho zetu na nafsi zinatuuma kwamba tumefeli kwenye malengo yote tukiwa kama Simba Sports. Tupo tunagombania nafasi ya pili. Tunapambana, lengo na dhumuni ni kushiriki mashindano ya kimataifa. Hilo ndio lengo letu na dhumuni. Kwa hiyo tunaomba hii ni iwe ya mwisho. Yaani hatupaswi, viongozi wetu hawapaswi hata kuwaza wala kufikiri kukifanya hichi ambacho kimefanyika ndani ya misimu mitatu.
Ndio.
Kama pesa zinatoka zitoke na watu wasajiliwe kweli. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yes, yani kama pesa zinatoka zitoke na watu wasajiliwe Kweli.
Vizuri.
Sisi hatutaki usajili, mimi binafsi sitaki usajili wa Instagram kwamba huyo alikuwa yuko kwenye mpango wetu sijui nini na nini. Mimi Nisikilize.
Kwani sina skauti?
Katika timu ambao, katika viongozi ambao ni mamafia kwenye swala la usajili, viongozi wa Simba ni mamafia. Sijui misimu mitatu wamepatwa na kitu gani. Sijui. Lakini naamini hii ndiyo mara ya mwanzo na ya mwisho. Hawapaswi kurudia tena haya makosa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Wakirudia tena, sisi kama mashabiki tutaongea kwa vitendo. Kila siku tunaongea Instagram, hey, fulani atoke, hey, fulani aondoke, sijui nini na nini. No, no, no. Tunahitaji mabadiliko ya uhalisia.
K, utafanya nini wewe mabadiliko yasipotokea?
Nafikiri hata wao wanaona hii hali sio hali ambayo ni nzuri. Sisi hatuwezi kuja uwanjani tuko hivi. Yaani unajua unakuja uwanjani una dawa kwenye nanio umezishikilia kwamba hapa sijui kitatokea nini. Sijui tukitangulia goli la kwanza sijui tutarudisha. Hiyo sio Simba Sports. Yaani kwa nini? Haiwezekani. Mashabiki tumewaelewa kwamba okay, it's okay, kuna makosa. Misimu mitatu inatosha kabisa kukosea na kurekebisha kile ambacho wamekikosea. Hawapaswi kurudia makosa. Yani tunaposema watu mimi napenda kutumia, ukipewa dhamana ya jambo fulani ukawa hukulitimiza unapaswa kuwajibika. Warudi mezani wajiulize, wao ni mamafia wanashindwa nini? Mo Dewji ni tajiri wa tano Afrika hii. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Sio tajiri. Sasa Mo anashindwa na muuza magodoro. Wewe unashindwaje? Tajiri wa tano barani Afrika. Kijana una hela zako. Okay, Mo anasema anatoa hela. Hizo hela zinaendaga wapi? Safari hii tuone Mo akitoa hela kama anavyosema mwenyewe. Si ndio yeye anasemaga natoa hela, Simba inanipa hasara, sawa, tunakubali kila kitu. Kama hizo hela zinatolewa basi watu sajilini watu wa maana. Unanielewa? Tunakwenda kumaliza ligi, tumebakisha timu mbili nafikiri. Yes. Na hizo timu na hizo mechi hatupaswi kufungwa wala kushinda idadi ndogo ya magoli. Sawa?
Vita inaonekana ni kubwa. Azam wanazidi kuimarisha eneo lao.
Ndio.
Wamepata magoli na difference bado ni kubwa ya magoli. Mnaona katika mechi hizo mbili mkawafikia Azam ama kuwashusha?
Nafikiri kila mtu ameona leo kitu ambacho kimetokea. Binafsi mimi nilikuwa kama kuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa apigwe maji ya baridi leo uwanjani ilikuwa ni mimi. Nilikuwa sielewi kwamba jamani mpaka dakika ya 40 hatujapata hata goli. Tunaongozwa goli moja. Kaka, yani hapo lazima, yani huko ardhini, huko mbinguni, upo katikati unaelea. Hali ni mbaya. Umenielewa? Lakini naamini kabisa wachezaji wanajua kwamba tuna uhitaji kiasi gani. Viongozi amkeni, msilale. Yani amkeni. Hizo mechi mbili kumpiga mtu goli 10. Inawezekana.
Inawezekana.
Mechi mbili 10.
Goli 10. Mamangu mwanamke, inawezekana. Viongozi wa Simba wasilale. Sisi tunahitaji kushiriki maisha. Tumepoteza leo. Wanataka mimi nisiolewe mwakani. Sasa mwaka huu nimepanga Simba ikiingia nusu finali nipate mchumba wangu na mimi hapa niwe mama wa familia. Haya, watoto wa Benchika wameniacha njia panda. Ndoa imeshindikana. Sijui umenielewa. Natarajia kwamba msimu ujao Simba ingie nusu finali niolewe. Sijui unanielewa vizuri. Sasa nitaolewaje na wakati Simba haipo klabu bingwa? Sasa wewe unafikiri wewe Simba isipokuwa klabu bingwa wewe utaenjoy kitu gani? Una kitu utaenjoy? Hakuna. Kwa hiyo viongozi wa Simba wasilale, wajue kwamba tuna uhitaji, sio tunahitaji wa hizo mechi, sio kushinda tu, lakini kushinda kwa idadi kubwa ya magoli. Wao wenyewe watajua watashinda vipi.
Lakini viongozi hawachezi.
Wao si ndio kiongozi ndio muhimili wa timu. Yeye anajua niingie chocho hii, nipite huku, nikae hapa, nifanye hivi. Bwana ya wachezaji sikilizeni, hizi mechi sisi tunazitaka. Kuna ile hali ya motisha wakiingia pale Salimu try again kambini akisema wachezaji wangu, akiingia Mo Dewji pale, wakiingia viongozi wakisema hii mechi tunataka goli 5, kuna 1 2 3 4 5. Mbona zinapatikana kaka? Tunataka goli 6, mbona zinapatikana? Kwani sisi mechi ile ya Saido tulishinda, ile Saido mwaka jana anagombaniana kiatu na Mayele tulishinda goli ngapi? Si 6. Na hao walikuwa wanakula 8 hapo. Ni swala tu la Jobe, alikuwa atoke mapema aende zake kukaa kwenye benchi, aingie Karabaka, tufanye shughuli yetu ya maana. Sijui unanielewa? Kwa hiyo
Jobe hawezi shughuli za maana.
Jobe hapana kwa kweli.